Na wakina Origen. Ukipata nafasi mtafute huyu mtu anaitwa Origen. Huyu ndiye aliyeandika vitabu vile vilivyoongezeka katika Biblia, yaani wa Makabayo, sijui na Tobiti na vitabu vingine. Aliandika huyu mtu anaitwa Origen. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Clement. Clement alikuwa ni profesa katika maktaba ya Alexandria. Zamani kulikuwa hakuna vyuo vikuu, kwa hiyo kulikuwa kuna maktaba kubwa kubwa. Moja maktaba kubwa kabisa ilikuwa inapatikana pale Misri, Alexandria. Ilianzishwa na Alexander Mkuu katika mamlaka yake. Hii maktaba ilikuwa na vitabu takriban 500,000 miaka hiyo. Anasema hapo sasa ilikuwa ukitaka kupata elimu ilikuwa unaingia katika ile maktaba. Ukipita katika ile maktaba sasa unakutana na hawa wazee. Ndio unawauliza, unataka kujifunza nini? Unawaambia mimi nataka nijifunze habari ya historia ya Wachina. Basi mzee anakupeleka katika vitabu alafu anakuelimisha. Ukitoka pale wewe ni msomi. Sasa hawa wazee ndio nafikiri wafalme hawa waliokuwa wakitawala wakamwambia, sasa jamani, kuna dini inatusumbua inaitwa dini ya Kikristo. Hebu isomeni, alafu mkishamaliza tujue namna ya kufanya nini, ya kuipindua. Hawa wazee ndio wakahusika katika kuanzisha njama za kupindua dini ya Kikristo. Anasema wakachagua mambo katika falsafa ya Kigiriki kuelezea imani ya nini? Ya Kikristo. Niwape mfano mmoja wakati tunaendelea. Wagiriki walikuja wakauliza watu unaosema, Wagiriki wakaja wakasema Maria ni mama wa nani? Wa Mungu. Wakristo wakaanza kuruka, unaongea kitu gani? Unaongea makufuru. Anambia tulia. Nyinyi wenyewe mnasema Yesu ni nani? Ni Mungu, si ndio? Sasa Yesu kama ni Mungu, huyu mama aliyemzaa ataitwaje? Ah, usiseme hivyo. Ah, twende kwa akili tu, kwa akili tu. Huyu mama aliyemzaa huyu Mungu anaitwaje? Wakristo wakaanza kushindwa namna ya kufanya nini. Kumbe wanaletewa falsafa za nini sasa? Za Kigiriki. Hizo falsafa zao ni kutumia nini? Akili yao. Sasa hawa kina Origen na Clement na wengine wengi walihusika sana katika kuharibu Kristo. Mmoja wa vitu walivyovifanya, pembeni ya hiyo maktaba wakafungua chuo cha kufundishia Biblia. Ndio hicho mpaka leo nakisikia, chuo cha kufundishia nini? Ambapo akitoka mtu huko ndo akija hapa anaitwa nani sasa? Na huku mbele wamesema yeyote atakayekuwa mzee wa kanisa hajapita katika chuo chao hawatafanya nini? Hawatamtambua.
Amina.
Tegeta nimefurahia sana na Mungu azidi kuwabariki.
Amina, amina sana, amina sana.
Basi kwa furaha kabisa, kwa kuwa muda wetu unakimbia, tuweze kwenda moja kwa moja katika somo letu. Kama kutakuwa na mazungumzo mengi tutayazungumza baadaye kidogo. Hebu twende tukaumege mkate wa uzima, alafu baadaye tutajua nini kinachoendelea. Wiki yote hii yalikuwa mafundisho mbalimbali. Neno la Mungu limetolewa kwa njia mbalimbali. Lakini pia katika kuyatazama mausia ya Mungu tumegundua pia kuna namna moja au nyingine tulikuwa tumepungua. Kila mmoja hapa. Katika somo ambalo nilikuwa nalo katika semina hii wiki nzima, lilikuwa lina kichwa kinachosema mimi nitasimama katika zamu yangu.
Yangu.
Tukagundua kila mmoja tumepungua katika kusimama kwenye zamu zetu. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Tukaonekana kwamba tumepungua katika zamu zetu. Tuliyatazama mengi sana. Tulitazama namna ambavyo tumepewa kazi ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini kazi hiyo tumeichelewesha, kazi hiyo hatujaifanya. Sasa tukagundua iko hatari itakuwa mbele yetu kama hatutabadilika. Tulikuwa na mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Mzee Dani, naye ametuonya sana kwamba kama hatutasikia na kubadilika, iko hatari iliyoko wapi?
Mbele.
Iko hatari iliyoko mbele yetu. Tumeyatazama yote ambayo tumepungua kwayo na tukaahidi kwamba tutayafanyia kazi, si ndivyo watu wa Mungu?
Bwana Yesu apewe sifa, kwamba tutayafanyia kazi.
Amina.
Sasa miongoni mwa ule ujumbe ambao tumefahamu kwamba tumeuchelewesha, ujumbe wa malaika watatu, tukagundua kwamba lawama zitakuwepo na Mungu pia alishazitoa. Kitabu kile cha Malaki, Malaki sura ya kwanza.
Moja. Maandiko anasema
Samahani kidogo, samahani kidogo. Ndio, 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 ndio.
mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema
Aya, tosha. Tokea siku za baba zetu tumegeuka upande, tukayaacha maagizo yake, wala hatukuyashika. Sasa wito unatoka kwamba tumrudie yeye, naye ataturudia nani?
sisi.
Ataturudia sisi. Miongoni mwa vitu ambavyo tulionekana tumepungua hapa, tuligundua pia hata katika nafasi za uongozi katika kanisa letu linazidi kupungua siku baada ya siku. Kwa hiyo tukaona pia tupitie utaratibu wa kanisa la Mungu katika ngazi ya uongozi ili tuweze kujua ni nini ambacho tumepungua kwacho. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tuliyajadili hapa, hata pia katika utaratibu wa uongozi tumeonekana kwamba tumepungua.
Amina sana.
Sasa jana tuliyatazama kwa machache, lakini leo itabidi turudie. Tukaona kwamba Yesu alipokabidhi kazi, hakuiacha kazi mikononi mwa watu ambao hawana utaratibu. Aliuacha kitu gani? Utaratibu kwa watu wake. Yesu alipoikabidhi kazi ya kuhubiri ulimwengu, ya kuwafanya watu wote wawe wanafunzi wake, basi kazi hiyo alijua ni ngumu na ni nzito sana, akaacha utaratibu wa kanisa lake namna ambavyo unapaswa kuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa na sisi tukagundua kwamba inawezekana kuna namna moja katika kipengele hicho tumefanyaje? Tumepungua. Sasa twende msomaji wangu tukatazame kwa haraka haraka namna ya uongozi ulivyo katika kanisa la Mungu, alafu na sisi tutajichunguza kwamba ni wapi tumepungua, tukafanye matengenezo ili Bwana aweze kuturudia sisi. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 3.
Matendo ya Mitume. Wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Ndio. Ruka kidogo mstari ule wa 8.
anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ndio. Ndio. Asante. Kutoka machoni pao. Baada ya Yesu kuweza kulichagua kanisa lake hapa ulimwenguni, akazungumza nao mambo mengi sana. Mwisho wa siku anawaambia, mkae katika sehemu moja mkiondoa tofauti zenu, mkishakwisha kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, basi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nini? Hata mwisho ya nchi. Kwa hiyo hawawezi kuwa mashahidi isipokuwa wako katika utaratibu ambao umekaa na unampendeza Mungu. Tukaona basi kazi hii mitume waliipokea, wakakubali kuifanya na wakakubali kuondoa tofauti zao, wakawa tayari kusonga mbele. Sasa nini kilichofuata? Matendo ya Mitume 14 kuanzia mstari wa 21. Kazi hiyo walikubali na waliifanya. Sasa utaratibu ulikuwa unaendeleaje? Matendo ya Mitume 14. Msomaji wangu, twende haraka, muda wetu sio rafiki.
14:21.
Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule
Ndio. Hata walipokwisha kuihubiri Injili, kazi ile waliopewa wanaifanya.
na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra Na Ikonia na Antiokia,
Na kupata wanafunzi wengi. Ndio. Ehe. Maeneo ambayo kazi ya Bwana ilifanyika. Ehe.
wakifanya imara roho za wanafunzi
Wakifanya imara roho za wanafunzi
na kuwaonya wakae katika ile imani,
na kuwaonya watulie wakae katika ile imani,
na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
ndiyo, kwa njia ya dhiki nyingi. Mstari wa 23.
Anasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Ndiyo, ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema baada ya kupatikana kanisa walichagua watu wanaofahamika kwa jina la wazee katika kila kundi ambalo walipatikana wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Wakachaguliwa wazee, na kisha walipokwisha kuchagua wazee wakaweka mikono yao juu yao na kuomba mbele za Bwana, kisha wakaondoka. Wakaliacha kanisa liko na utaratibu ambao viongozi wao wanafahamika kwa jina la wazee. Sasa hawa wazee ni watu wa namna gani? Ni wazee tu wa umri waliochaguliwa au ni wazee wa sampuli ipi? Maana anasema baada ya kuhubiri kanisa likapatikana, walichaguliwa wazee katika kila kundi. Hawa wazee ni wa sampuli gani? Twende kitabu kile cha Tito. Tunataka tuwafahamu hawa wazee waliochaguliwa, maana lazima kanisa likipatikana liwe na utaratibu, liwe na uongozi. Sasa mitume nao walifahamu hivi kwa sababu walielekezwa na Kristo. Anasema baada ya kupata kundi walichagua watu gani?
Wazee.
Walichagua wazee. Hawa wazee ni watu wa namna gani?
Tito.
Twende kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 5.
Maandiko matakatifu anasema, kwa sababu hii nilikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji
Yanasemaje mtumishi wa Mungu? Ndio, ndio, na kuweka wazee katika kila mji. Anarudia tena neno hilo kwamba wazee waliwekwa katika kila kanisa ambalo walipatikana waumini. Ehe,
kama vile nilivyokuamuru.
ndio,
Ikiwa mtu
hakushtakiwa.
hakushtakiwa neno,
Hapo anataja sifa za hao wazee, lakini tusiende kwenye sifa kwanza. Jina lao lingine linaitwaje? Mstari wa 7.
anasema maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno.
Ndio, ndio. Asante sana. Kumbe hawa wazee waliochaguliwa eti jina lao lingine wanaitwa nani?
Askofu.
Askofu. Maaskofu hao. Sasa ndivyo ambavyo Kristo ilimpendeza kwamba kanisa lake liwe na waangalizi wanaofahamika kwa jina la wazee, lakini jina lao lingine wanaitwa maaskofu.
Naam.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hilo ni jina lao lingine. Maana hapa Tito anapozungumza anasema nimekuacha Krete, aliachwa Krete. Anasema Tito akiwa Krete, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji. Sasa hao wazee wanatakiwa wawe na sifa kama alivyoziorodhesha hapa, mtu asiyeshtakiwa neno, eti mume mke mmoja na mambo mengine. Lakini hapa chini anasema maana imempasa askofu. Tunagundua aha, kumbe huyu mzee jina lake lingine ni nani? Ni askofu.
Askofu.
Jina lake lingine ni askofu. Twende kitabu kingine, wana jina lingine, kitabu cha Petro wa kwanza 5. Petro wa kwanza 5. Wana jina lingine hawa maaskofu, hawa wazee wana jina lingine, ndio 5:1.
5:1 Anasema, na wasihi wazee walio kwenu,
Maandiko yanasemaje? Na wasihi hawa wazee walio kwenu, mimi niliye mzee.
mimi niliye mzee
Kumbe na huyu Petro naye alikuwa ni mzee, alikuwa ni askofu, mwenzao.
mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo,
Yeye bahati nzuri alishuhudia mateso ya nani? Ehe, tuendelee.
na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Ni mshiriki mwenzao. Ehe.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo.
Ndio. Ndio. Kumbe kazi yao nyingine hawa waangalizi hawa maaskofu hawa wazee ni kuchunga kundi. Mtu anayechunga kundi anaitwaje?
Mchungaji.
Mchungaji. Mchungaji ndio jina lao lingine. Kumbe wanaitwa wachungaji, lakini pia wanaitwa maaskofu, lakini pia wanaitwa wazee. Ehe, endelea.
Anasema lichungeni kundi la Mungu,
Ehe. Mstari ule wa 3.
ndio, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao Mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Si kwa kutaka fedha ya aibu, Endelea mstari wa 3. Ndio, ndio.
Na mchungaji mkuu
Na mchungaji mkuu
atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile iliyokauka isiyokauka.
atakapodhihirishwa, Asante sana. Kumbe hawa wazee, hawa maaskofu, hawa wachungaji wana kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo jina la askofu, jina la mzee huyu aliyechaguliwa, jina lake lingine pia ni mchungaji. Lakini pia anasema wana mchungaji wao mkuu ni nani? Kitabu cha Waebrania 13:20. Huyo mchungaji wao mkuu ni nani? Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yaani hawa wanachaguliwa wazee katika kila mji, kila mahali ambapo kundi lilipo, kanisa limepatikana, anachaguliwa wazee hapo. Lakini anasema lazima hawa wazee wawe na kiongozi wao mkuu. Maana makundi yametokea ni mengi. Tukiona kina Paulo hapa, kina Petro, yalipatikana maeneo mengi, Antiokia na sehemu zingine nyingi, wazee walichaguliwa huko. Sasa hawawezi kukosa kiongozi wao mkuu. Mchungaji wao mkuu ni nani?
Waebrania
Waebrania 13:20.
13:20, maandiko anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo
Maandiko yanasemaje? Mungu amani, mchungaji mkuu wa kondoo.
kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu.
Ni nani huyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eti hawa wachungaji, hawa maaskofu, hawa wazee wana mchungaji wao mkuu ambaye ni Yesu Kristo.
Kristo.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yaani hakuna anayewaongoza hawa wachungaji wote wapatane katika kitu kimoja isipokuwa ni huyu mchungaji wao mkuu ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, mwenye haki.
Naam.
Sasa nataka nigusie jina lao lingine hawa wachungaji na hawa wazee wa makanisa au hawa maaskofu, jina lao lingine pia wanatamkwa kwa jina la waangalizi. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 20:28. Jina lao lingine wanaitwa waangalizi.
20:28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka, anasema amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
Ndio. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo, asante, amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani Kwa hiyo kumbe hawa kwa maneno mengine wanaitwa waangalizi, wachunga kundi, maaskofu, wazee wa makanisa.
yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina sana.
Ndio majina yao, na hawa ndio waliopewa dhamana ya kulitazama kundi lile ambalo Kristo atakuja kulichukua. Basi kabla ya kutazama sifa zao sasa, ili kumpata mtu lazima awe na sifa. Kuchagua mtu lazima awe na nini? Na sifa. Je, sifa zinatoka ulimwenguni au zinatoka kwa mchungaji mkuu? Lazima mchungaji mkuu atoe direction kwamba hawa watu sasa mtawapata kwa sifa 1, 2, 3. Lakini kabla ya hilo nataka nisome jambo moja hivi. Kuna kitabu fulani kinasema Historia ya Kanisa. Tumesema Yesu Kristo ndio mchungaji nani? Kitabu kile kinaitwa Historia ya Kanisa. Naomba mtumishi wa Bwana unipatie ukurasa ule wa 15. Historia ya Kanisa na vipindi vyake 7. Hichi ni kitabu kimeandikwa na watu wanaofahamika kwa jina la wa Roman Catholic. Kitabu kinaitwa Historia ya Kanisa, ukurasa wa 15. Utanisomea hapa katika kichwa kidogo kinasema uongozi wa kanisa na mipango yake.
Anasema Mtume Paulo alipoanzisha makanisa mapya katika Asia,
Ndio Mtume Paulo alipoanzisha makanisa mapya katika Asia, wanaelezea kila mahali aliweka wazee, na Biblia zimetushuhudia.
kila mahali aliweka wazee, Ndio, ili waongoze kanisa lao lao.
Ili waongoze kanisa
Hao waliwekwa mikono ili kwa sakramenti,
Hao wanasema kuna mambo yao wanaita sakramenti na vitu vingine, wanatuchanganya hapa. Endelea.
wapokee mamlaka yenyewe na Roho Mtakatifu.
Endelea. Hao walioongoza kanisa.
Hao walioongoza kanisa kwa pamoja, lakini
Anzia hapa sasa. Lakini mtume,
aliyeanzisha kanisa fulani.
Hizi sasa ni story wanatupigia wao sasa, sio maelezo ya nani? Sikiliza, tutakuja kufahamu kwa nini tunasoma hapa. Endelea.
Lakini
Lakini mtume aliyeanzisha kanisa fulani
aliendelea kuwa na mamlaka juu yao, akiwaongoza pengine kwa barua, pengine kwa kutembelea tena.
aliendelea kuwa na mamlaka juu yao, ndio, Ndio.
Sio vibaya, ilikuwa sio vibaya.
Anasema
Mitume walianzisha kanisa, kuwatembelea, kuandikia barua kama vile Paulo alivyokuwa anafanya, sio vibaya. Endelea.
baadaye wakati mitume hawakuwepo tena,
Baadaye wakati mitume eti hawakuwepo tena, mmoja kati ya wazee
mmoja kati ya wazee alichukua mahali pa mtume
alichukua mahali pa mtume.
akiwa kiongozi askofu.
Yaani eti wanasema baada ya yule mtume aliyeleta injili alipoondoka, si alikuwa akiwatembelea kanisa?
Na
Sasa wakaona sasa, kwa sababu Paulo hayupo tena, tutafute mzee mmoja tumpatie cheo kitakachofahamika kwa jina la askofu, yeye ndiye awe mkuu wa watu wote ya makanisa.
askofu yote
Watu wa Mungu, tuko pamoja.
ndio
Kwa hiyo unapozungumzia askofu katika ulimwengu na tunapozungumzia katika Biblia ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Hawa wana maana kwamba askofu lazima awe anasimamia makanisa mengi, ni mzee wa wazee. Tunaelewana watu wa Mungu?
Naam,
Lakini sisi tunaona yeyote atakayechaguliwa katika kundi anaitwa nani?
askofu.
Askofu. Na askofu hapaswi kwamba kuna askofu katika kanisa lingine eti yeye apeleke mamlaka yake yaani awasimamie wengine. Hapana, anasema kila askofu alichunge kundi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa wakaona kwamba kwa kuwa mitume hawapo, tuchague askofu mmoja atakayekuwa sasa ni msimamizi wa wote. Na historia yao inazidi kusema kwamba waliona kwamba eti Petro sasa ndiye aliyekuwa askofu wangapi? Wa kwanza. Tunaona hapo sasa ni kurasa wa 15 historia ya kanisa.
Wa 15.
Kwa hiyo hapo ndipo walipoona kwamba mtume yule aliyekuja kulifungua kanisa, aliyeanzisha kanisa sehemu fulani, akiondoka, wakakaa wakasema tuchague mzee mmoja na huyu cheo chake kitaitwa askofu.
Askofu.
Sasa ulimwenguni wamepangilia hivi, akiitwa mchungaji maana yake atakuwa anasimamia makundi makundi madogo, lakini ikifikia hatua akiitwa askofu, basi huyu atakuwa analisimamia eneo kubwa sana. Ndivyo wanapotafsiri wao. Ndio maana leo ukaondoka na mzee wako wa kanisa hapa ulimwenguni ukamwambia huyu ni askofu wetu, anakushangaa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Alafu wakikuuliza anasimamia eneo lipi? Naambia ni pale kanisani kwetu tu Tegeta.
Majimbo mangapi?
Wanakuona kama umefanya nini?
Umechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa. Maana wao wameshaambiwa askofu lazima awe kama tunavyowasikia huko, askofu mkuu wa kanda ya Dar es Salaam, askofu mkuu sio wapi, hivyo wamegawa kimajimbo na mambo mengine kama wanavyojua wao, lakini utaratibu wa Mungu hauko hivyo. Kila mzee wa kanisa alipochaguliwa, huyo huyo ni nani sasa?
Askofu.
Huyo huyo ni askofu. Ndivyo ambavyo Mungu ameacha taratibu huo. Na hao sasa wakawa sasa wanapeana vitu fulani fulani. Kwa mfano askofu wao lazima wampatie fimbo, lakini pia watampatia na pete. Kwa hiyo ukiona wale maaskofu wamevaa zile pete pamoja na fimbo walizonazo, huo ni utaratibu wao, kutokana wameshatanga nini
Mbali.
kesi yao. Sisi hatushughuliki nao sana, lakini tumegusia tu ili kwamba isije katika kupeleka injili ukaulizwa ukashindwa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Haya, tutazame sifa, muda wetu unakimbia. Hawa watu ndio tumeona ni wazee, askofu pamoja na ndio kitabu kinaitwa Historia ya Kanisa na Vipindi Vyake 7, ukurasa wa 15. Wanasema uongozi wa kanisa na mipango yake, ndio kichwa kidogo hapo. Kwa hiyo watu wa Mungu sasa, kama tumeweza kuona askofu, mzee wa kanisa, mchungaji ni cheo kimoja cha wale wanaolisimamia kundi. Sasa basi tukatazame sifa zao. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Tukatazame nini?
Sifa zao.
Sifa zao. Na sifa hizi hazikuandikwa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani Mungu ana ufahamu mkubwa sana kutupita sisi. Hizi sifa hajaziweka kwa bahati mbaya, kwamba tunaweza tukaamua kuzikanyaga au kuzifuata.
Ba.
Twende msomaji wangu, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3. Timotheo wa kwanza 3 ndio ule mstari wa kwanza.
3. Anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ndio ni neno la kuaminiwa. Ndio kumbe ni ruksa kabisa kuitaka au kuipenda kazi ya uaskofu. Ni kazi njema, ina mibaraka mingi sana.
Njema.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kazi ya uaskofu ina mibaraka mingi sana.
Amina sana.
Sasa anasema hivi, basi inakuwaje?
Anasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ndio. Ndio. Anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Hizo ndizo sifa zinapoanzia hapo, kwamba inampasa sasa huyo askofu awe ni mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
Kumbe ni wanaume wa maaskofu wote lazima wawe wanaume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ehe, endelea.
Mwenye kiasi na busara.
Tena huyu mwanaume anasema awe na mke, lakini mke naye awe mmoja, mwenye kiasi na busara. Hapo tumeshaanza kuona makosa katika sheria za wale watu wa ulimwengu. Maaskofu wao hawa wengine hawajaoa, si ndio?
Naam.
Wengine ni vijana hawajaoa, wengine wanawake zaidi ya mmoja hivyo. Anasema wawe waume wa mke mmoja. Ehe.
Mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha.
Mtu wa utaratibu, mkaribishaji, tena awe anajua kufundisha. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina sana.
Ajuaye kufanya nini?
Kufundisha.
Ajuaye kufundisha. Utaona baadaye tutakuja kuangalia hicho kipengele cha kufundisha kina faida gani. Endelea.
Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu.
Asiwe mlevi. Na ulevi tuliutazama katika semina yetu, umegawanyika katika vipengele vingi sana ulevi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna ulevi wa mvinyo, kuna ulevi wa vitu mbalimbali, kuna ulevi wa michezo hii tunayoona ulimwenguni, kuna ulevi wa mafundisho ya kahaba mkuu. Tunafahamu?
Naam.
Asiwe mlevi wa aina ya ulevi wa aina yoyote.
Bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Awe mpole. Ndio. Ndio. Ehe. Ajuaye kutiisha watoto katika ustahivi. Yaani maana yake sasa awe na watoto na awe anajua kuwatiisha katika
Ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ndio. Mtu asiyeweza kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje hilo kanisa la Mungu? Hizo ni sifa za huyo kiongozi. Ehe.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu karibu, asiyejua asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Ndio. Ehe, mwisho kabisa.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje.
Leo hii mtu katika kanisa anachochunga sana, akifanya dhambi watu wa kanisani wasimuone, lakini wale wa nje hana shida nao.
Naam.
Sasa kumbe nazo ni kipengele, ushuhudiwe mema na wale watu wanao wapi?
Wa nje.
Wa nje. Wewe kama unakuwa na tabia kwamba kama unatenda dhambi unaangalia nani naye sali naye ananiona. Sasa kumbe hilo halitoshi. Hata huko nje wanatakiwa wakushuhudie nini?
Mema.
Endelea, hebu rudia.
Anasema tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje.
Ndio. Imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje. Yaani watu wakifunga safari wakienda kwa majirani zako pale unapoishi, wakikuelezea majirani waseme ni sawa kabisa, huyu mtu hana nini?
Hana shida yote.
Hana shida yoyote. Ehe.
Ili anasema ili asianguke katika lawama na mateso ya Ibilisi.
Na mtego wa Ibilisi.
Mtego
Asianguke katika lawama na mtego wa nani?
Wa Ibilisi.
Wa Ibilisi. Kwa hiyo kumbe lawama za watu wa nje zinatosha kumtoa askofu katika nini?
Uongozi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lawama za watu wa nje zinatosha kumtoa askofu katika nini?
Katika uongozi.
Katika uongozi. Maana hajakamilisha nini?
Sifa.
Hajakamilisha sifa. Sasa hizi ndizo sifa ambazo zimeorodheshwa hapa, na haiwezekani ukaitwa Mkristo uliyebatizwa alafu baadhi ya sifa zilizoorodheshwa hapa eti ukawa hauko nazo. Kwa mfano, kushuhudiwa mema, kuwa mpole, mwenye kuwa na kiasi, kuwa na busara, kuwa na utaratibu, kuwa mtu wa kukaribisha, unayefahamu kufundisha. Hasa mambo yanapaswa mtu ukishabatizwa unafanya nini? Uanze kuyafahamu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haya ni mambo ambayo sasa ni ya Wakristo wote hapa, ni ya washiriki wote. Lazima tuwe wapole, lazima tuwe wastahivu, lazima tujue kufundisha, maana kazi tulionayo ni kubwa. Lazima ulimwengu mfahamu Kristo. Hauwezi kumfahamu Kristo isipokuwa wewe umejua kufundisha. Ukikaa na mpagani umfundishe vyema na amwamini nani? Mungu. Amwamini Mungu. Hizi sifa sasa anasema zinakuwa ni sifa za maaskofu.
Nimesema wakati tunazitazama tuangalie na sisi ni wapi tumefanya nini, tumepungua. Unajitafakari tu moyoni taratibu, katika hili tumepungua. Twende katika kitabu cha Tito, msomaji wangu.
Kitabu cha Tito,
Ndio Tito 1, ndio
Tito 1 mstari wa kwanza
Tito 1 mstari ule wa 5, anzia 5.
anasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatangaze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Ndio, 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 ehe, ndio, kama vile nilivyokuamuru. Ehe,
Ikiwa mtu hakushtakiwa neno,
ikiwa mtu huyo hakushtakiwa neno,
naye ni mume wa mke mmoja na ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi
naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto wanaoamini wasioshtakiwa kuwa ni mafisadi.
wala wasiotii.
Ndio,
Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
ndio, ndio, ndio,
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani
ndio, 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 ehe. Akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa na Kristo, asitetereke katika lile neno la imani.
vile vile kama alivyofundishwa, na apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima
Endelea. Aweze kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima
na kuwashinda wenye kupinga.
na kuwashinda wale wenye kupinga. Paulo anafafanua vizuri zaidi. Hebu endelea hapa chini kidogo.
Anasema, kwa maana kuna wengi wasiotii,
Ndio. Kwa maana kuna wengi wasiotii ulimwenguni,
wenye maneno yasiyo na maana
wenye maneno yasiyo na maana. Tulisoma Timotheo tukaambiwa nyakati hizi ni nyakati za hatari. Kuna watu wanaoishi sasa hivi wanaishi na tabia za hatari sana. Ndio maana sisi tukachaguliwa ili tuzishughulikie tabia hizo.
na wadanganyaji,
Anasemaje? Watu wamekuwa wadanganyaji sasa hivi. 80% ya mazungumzo ya binadamu sasa hivi ni kitu gani?
uongo.
Uongo.
Na anasema, na hasa wale wa tohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Ehe. Ehe.
Hao wanapindua watu wa nyumba mzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao mwenyewe.
Asante.
Naam.
Kwa nini hawa maaskofu wanapaswa wawe na sifa hizi, lakini ikiwemo sifa ya kufundisha? Kwa sababu anasema katika nyakati hizi kumekuwepo nyakati za hatari, watu wanashuhudiwa uongo. Makanisa yaliyofunguliwa katika dunia hii mengi yanafundisha uongo, imani nyingi zinafundisha uongo. Lazima askofu awe mwenye kujua kufundisha, akiisimamia imani ile aliyofundishwa yeye vyema, pasipo kuacha hata neno ili sasa aweze kukabiliana na ulimwengu uliojaa dhambi.
Moja.
Lakini ukija, tutakuja kusoma vitabu vya Roho Nabii hapa inaonyesha kwamba sio tu kukabiliana na ulimwengu, lakini pia kuliandaa kanisa likaukabili nini? Ulimwengu. Tutakuja kusoma kitabu hapa. Kwa hiyo lazima askofu ajue kufundisha ili aliandae kanisa vyema likapambane na ulimwengu. Pale askofu atakapopungua moja ya sifa hizi, lazima kanisa lianguke. Watu wa Mungu tunaelewa? Kwa sababu kazi ni kubwa, kazi ni nzito. Asipokuwa mtu ambaye amechaguliwa kwa sifa hizi, basi kazi hiyo haitaweza kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akaacha utaratibu wa kwamba askofu awe na sifa hizi zifuatazo. Kama kawaida, ulimwengu nao una utaratibu wa kuchagua maaskofu hawa wanaowataja wao na wachungaji. Utaratibu wanaotumia ni kwenda katika vyuo walivyovianzisha wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu hichi cha historia ya kanisa kina moja ya chuo ambacho kilianzishwa kale sana. Hivi vyuo ambavyo maaskofu wanakwenda kilianzishwa miaka mingi sana. Kitabu hichi cha historia ya kanisa kurasa wa 22 inasema hivi, ukurasa wa 22 kinazungumza maneno yafuatayo. Anasema hivi: Mwaka 180 shule ya katekisi. Katekisi wanazungumzia katekisimu au shule ya kufundishia neno la nini?
Yeah.
Kiurahisi kabisa. Anasema shule ya kufundishia katekisi, yaani ukija kuitafuta hii shule ya kufundishia katekisi, maana yake ni shule ya kufundishia neno la Mungu, shule ya kufundishia Biblia. Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Anasema mwaka 180 baada ya Kristo ilianzishwa pale Alexandria, ikapata sifa kwa njia ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Clement, ambaye alikuwa mwalimu mwenye elimu ya juu ya Kigiriki na ya dini ya Kikristo. Yaani huyu mzee alikuwa na elimu ya juu sana ya Kigiriki. Kwa hiyo akaja kujifunza elimu ya kinini? Ya Kikristo hapo Alexandria, ambaye alikuwa mwalimu mwenye elimu ya juu ya Kigiriki na dini ya Kikristo. Tangu mwaka 202 Origen alisimamia shule hiyo alipokuwa bado kijana. Wote wawili walichagua mengi katika elimu ya falsafa ya Kigiriki kuelezea imani ya Biblia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hii shule ilianza mwaka 100 na ngapi?
Na mbili.
Na 80. Hawa ndio wanaokuandikia wao, na shule ni ya kwao. Ehe, anaendelea anasema Origen aliandika vitabu vingi vinavyofafanua Biblia. Alilinganisha tafsiri mbalimbali za Agano la Kale kwa Kigiriki ili ahakikishe ni tafsiri gani iliyo sawa kabisa. Yeye pia alijaribu mara ya kwanza kuyapanga mafundisho ya dini ya Kikristo kwa taratibu ya kielimu. Tunaelewana watu wa Mungu? Baada ya hii shule kupata nguvu mpaka leo tunaiona, ndio sasa wakaamua kwamba yeyote atakayechaguliwa askofu, atakayechaguliwa mchungaji, hizi sifa Yesu alizoandika hapa kwao hazina manufaa, ila lazima apite hiyo shule waliofanya nini, walioianzisha. Kwa hiyo akipita hapa mtu akasoma akamaliza akapewa cheti, wao wanasema huyo ni askofu na ni mchungaji. Bwana ni mwema. Kwa hiyo uchungaji huo anayekuwa nao ni wa cheti, uaskofu huo anayekuwa nao ni wa nini? Ni wa cheti. Yeye hizi sifa hawana kazi nazo. Ndio maana kule kwao ni rahisi kumkuta askofu hana mke, kwa sababu sio utaratibu wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni rahisi kabisa kukuta askofu mlevi, si wapo wanakunywa mvinyo huko? Ni rahisi kabisa, kwa sababu hii sio sifa zao za kuchagua maaskofu. Sifa za kuchagua maaskofu kwao ni apite katika shule na wakina Origen. Ukipata nafasi mtafute huyu mtu anaitwa Origen. Huyu ndiye aliyeandika vitabu vile vilivyoongezeka katika Biblia, yaani Wamakabayo, sijui na Tobiti na vitabu vingine. Aliandika huyu mtu anaitwa Origen. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Clement. Clement alikuwa ni profesa katika maktaba ya Alexandria. Zamani kulikuwa hakuna vyuo vikuu, kwa hiyo kulikuwa kuna maktaba kubwa kubwa. Moja ya maktaba kubwa kabisa ilikuwa inapatikana pale Misri, Alexandria. Ilianzishwa na Alexander Mkuu katika mamlaka yake. Hii maktaba ilikuwa na vitabu takriban 500,000 miaka hiyo. Anasema hapo sasa ilikuwa ukitaka kupata elimu ilikuwa unaingia katika ile maktaba. Ukipita katika ile maktaba sasa unakutana na hawa wazee. Ndio unawauliza, unataka kujifunza nini? Unawaambia mimi nataka nijifunze habari ya historia ya Wachina. Basi mzee anakupeleka katika vitabu alafu anakuelimisha. Ukitoka pale wewe ni msomi. Sasa hawa wazee ndio nafikiri wafalme hawa waliokuwa wakitawala kwambia sasa jamani kuna dini inatusumbua inaitwa dini ya Kikristo. Hebu isomeni alafu mkishamaliza tujue namna ya kufanya nini? Ya kuipindua. Hawa wazee ndio wakahusika katika kuanzisha njama za kupindua dini ya Kikristo. Walivyoingia kanisani hawa wazee wakajifanya wameongoka. Walivyobatizwa baada ya muda wakaanza kuingiza mafundisho. Anasema wakachagua mambo katika falsafa ya Kigiriki kuelezea imani ya nini? Ya Kikristo. Niwape mfano mmoja wakati tunaendelea. Wagiriki walikuja wakauliza watu unaosema, Wagiriki wakaja wakasema Maria ni mama wa nani? Wa Mungu. Wakristo wakaanza kuruka, unaongea kitu gani? Unaongea makufuru. Anambia tulia. Nyinyi wenyewe mnasema Yesu ni nani? Ni Mungu, si ndio? Sasa Yesu kama ni Mungu, huyu mama aliyemzaa ataitwaje? Ah, usiseme hivyo. Ah, twende kwa akili tu, kwa akili tu. Huyu mama aliyemzaa huyu Mungu anaitwaje? Wakristo wakaanza kushindwa namna ya kufanya nini? Kumbe wanaletewa falsafa za nini sasa? Za Kigiriki. Hizo falsafa zao ni kutumia nini? Akili yao. Sasa hawa kina Origen na Clement na wengine wengi walihusika sana katika kuharibu Kristo. Mmoja wa vitu walivyovifanya, pembeni ya hiyo maktaba wakafungua chuo cha kufundishia Biblia. Ndio hicho mpaka leo nakisikia, chuo cha kufundishia nini?
Ambapo akitoka mtu huko ndo akija hapa anaitwa nani sasa?
Askofu.
Na huku mbele wamesema yeyote atakayekuwa mzee wa kanisa hajapita katika chuo chao hawatafanya nini? Hawatamtambua. Ndivyo wanavyosema wao. Hawatamtambua mtu asiyekuwa na cheti walichompatia wao, certificate waliompatia wao huko mbele. Ndio maana mzee Dani wakati anahubiri anasema tunaelekea katika hatari kubwa, ila watu wa Mungu tumefanyaje? Tumelala. Sasa wachungaji wao wakawa hawachaguli kwa sifa, lakini shetani alivyo mbaya, bado sifa hizi anazihafifisha hata katika makanisa yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata sisi tunajua sifa ya kumchagua mzee, sifa ya kumchagua askofu, shetani bado anazihafifisha sifa hizi. Tunaanza kuchagua moja, tunaacha nyingine. Haleluya watu wa Mungu. Na kutaka kujulikana kwamba hazina maana, kwanza kwa sababu hatuwezi kumpata mtu mwenye sifa hizo. Kanisa likisafiri mwaka mzima, alafu kila siku akakosekana mtu mpole mwenye kiasi mwaka mzima, mkaribishaji mwaka mzima hajawahi kufundisha, miaka miwili, mtu asiyekuwa mlevi miaka mitatu, kanisa la songa larudi, linarudi. Kwa hiyo sifa hizi tukaona kwamba kuna namna ambavyo zinahafifishwa. Sifa hizi kuna namna ambavyo zinahafifishwa. Sasa hili somo la uongozi ni moja ya somo ambalo lina maswali mengi. Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Kutiririka nalo tu haitasaidia chochote. Inabidi wapewe watu ruhusa wajaribu kuhoji moja ya hizi sifa zilizoko hapa, na ikiwamo kwamba kama zitakuwa zinakwenda kinyume tufanye nini. Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo na mimi nimrudishie mwenyekiti wangu sasa, kabla ya kusonga mbele, turuhusu neno. Sifa zimetajwa kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:1-7, lakini Tito naye kazitaja Tito 1:5-13. Sasa turuhusu yazungumzwe machache hapa, alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nafikiri tunabarikiwa sana. Karibuni kwa aliye na swali. Ndio, ndugu Sidney, karibu.